Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naulizia vile vitu vyangu vinakuja. Wakati vitu vyangu fulani vinakuja, ni kushukuru tena kwa kuweza kuwepo nyumbani kwa Bwana. Na niombe mtu wa mitambo sio anajificha kwa nchi gani, kona gani haonekani, na ndio kitu kizuri. Naomba huko kama unanisikia nisaidie kuniwekea vizuri kama ulifanya jana jioni. Wewe ni ndugu yangu katika jina la Yesu. Nakuomba nisaidie. Kamwe sitakuombea chochote kibaya na kuombea ustawi. Haleluya. Asante kakaangu Pasco, Mungu akubariki sana. Amen. Kwa niaba ya baba na uongozi nashukuru tena mama yangu, asante tena. Asante sana na wachungaji wasaidizi na viongozi wazuri wa kanisa hili letu zuri la Amani. Andika, naongea kwa habari ya washirika wa madhabahu, lakini mimi napenda kuiweka vizuri mzee. Nataka niweke kama nguvu ya kuambatana. Ikae hivi, naipenda ikikaa hivi sana hivi. Kwa sababu kwenye madhabahu kuna washirika wa madhabahu, lakini mimi nataka niiendeshe katika nguvu ya kuambatana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa napata tafakari. Vile vitu visogee haraka. Kwa nini katika kauli yetu mbiu ya baraka sana ya miaka 13 ya moto wa uamsho tunamaliza kwa kusema pamoja na Bwana kwa umoja, si ndio? Na kwa pamoja tutatenda. Leo nitakuelewesha hiyo kitu leo. Nataka nihubiri kwa nini wewe unafikiri kwa umoja, kwa nini ni kitu hiyo inabeba maajabu sana. Naomba andika maandiko ya somo wakati vielelezo viko vinakuja, alafu tutaenda vizuri. Andika kitabu cha kwanza kabisa, kitabu kile nakipenda cha Kumbukumbu la Taurati, sura yake ya 30 mstari wa 18 mpaka wa 20. Nipeleke kwenye Biblia takatifu katika jina la Yesu ali hai. Twende Yohana 17:21 mpaka 23. Umefika hiyo usitoe, tutasoma mawili matatu. Uko tayari kuandika jingine? Uko tayari kuandika jingine? Sawa. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yanatosha, hayatoshi haya? Yanatosha, hayatoshi? Sawa. Tuko tayari? Ili la mwisho sitalisoma. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 19. Andiko gumu sana ambalo wacha nitalirudia pale baadaye. Naomba tusome pamoja katika matelevisheni yetu kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura yake ya ngapi nimesema? 30, sio? Tunaanza. Biblia inasema, mimi naomba nisome hapa kwa raha zangu. Na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa. Tunaona mambo tunaanza kwenda taratibu. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi. Kwa hiyo kama unataka kuishi sana, anza jua siri ya nguvu ya kuambatana. Tunaenda sawa? Haya. Anasema TV zinafanya nini? Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Yordani kuingia kuimiliki. Anamwambia habari ya Kanani. Twende hapo kitu inafuata. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, ya kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima ili uwe na uhai, wewe na uzao wako. Tukomie mbele kumpenda Bwana. Anaongea hapo, chagua. Ile ilikuwa inakoma haijaisha. Chagua kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake. Hapa napapenda. Kama ni Biblia yako piga mstari, kama ni kwenye simu au kishikwambi highlight. Anasema na kushikamana naye, na kushikamana naye, na kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, na kushikamana naye na kuambatana na Bwana, maana ndio chanzo cha kuishi miaka mingi. Tuende kidogo hapo Yohana, tukimbie Yohana haraka haraka, tukimbie Yohana au tuanze mavitabu ya mwanzo wa Biblia. Tukimbie Zaburi Yohana, tutamaliza nayo kwa jina la Yesu. Si ilivyo vema mkato. Uko sawa? Na kupendeza ni sawa kabisa. Namba 3, ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Hiyo neno ina maana kubwa, nitakuelewesha kidogo baadaye. Wakae pamoja na kwa umoja. Twende mstari unafuata. Twende mstari unafuata. Wakae pamoja na kwa umoja katika jina la Yesu Kristo. Ni Kama mafuta ni upako unashuka kutoka kwa kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Twende kidogo tumalize. Kama umande wa Hermon ushukao mlima pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka. Unaona, unataka baraka, kunatakiwa kushikana leo, wote wawe na umoja. Tunaweza kusoma pale kwa jina la Yesu pamoja. Sasa hapo ndio pana utamu sana. Tusaidie kidogo. Wote wafanyaje? Wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndio ulionituma. Tusogee mbele kidogo. Nami utukufu, mambo yanaanza. Nami utukufu ulionipa nimewapa wao, kwa sharti moja: umoja, utukufu. Hakuna umoja, aibu na fedhea. Sentensi ya utangulizi. Moja kati ya kitu, nifuate vizuri sana. Moja kati ya kitu, moja kati ya jambo ambalo shetani hapendi kuliona likitokea katika maisha ya watoto wa Bwana ni kuona wanaanza kuambatana, ni kuona wanaanza kushikana, ni kuona wanakuwa kitu kimoja kwa ajili ya maslahi mapana ya ufalme wa Bwana aliye hai. Shetani hapendi kuona na yuko radhi kufanya lolote ili huo umoja upasuke. Toa vyombo, usiniumize sana na safari ndefu sana, katika jina la Yesu. Tunaenda sawa sawa. Shetani hatavumilia. Sasa hapo safi bie kabisa. Hatavumilia kwa jina la Yesu. Hatavumilia kuona kuna kitu kinaruhusiwa. Watoto wa Bwana wanakuwa pamoja, wateule wanashikamana, na ndio umeona kuna fujo. Sio kwamba ni nini shetani hawezi kuruhusu kukawa na utulivu sana. Utashangaa ikija kwaya pamoja huko ndani, baada ya wiki, baada ya mwezi kutaanza chokochoko. Sio kwamba wao hawataki kupendana, hawataki kuwa kitu kimoja, hata waweke ndugu. Ndio maana mzee wa Zaburi anasema, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu akae pamoja na kwa umoja. Shida sio kuwa pamoja. Shida tulionayo, tuko pamoja sana, lakini hatuna umoja. Naomba nirudie sentence yangu. Kwa shetani hata kuja kulala akaona watu wanashikana, familia zinashikana, ndoa zinashikana, madhabahu inashikana, hata ruhusu kirahisi. Nisikilize, wakati naweka utangulizi, naomba nilisome ile andiko, kitabu cha Kutoka sura ya kwanza. Naomba niweke uzito, naliwekea tu utangulizi wangu vizuri. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 10, alivyoinuka Farao mwingine sasa ambaye hamjui Yusufu kabisa, maandiko yanasema akasema, tuwatende watu hawa kwa akili. Ngoja tuwatende watu hawa kwa akili. Kama unanipeleka nitashukuru, wasije wakaongezeka na wakashikamana, ili kitokea vita wakatupiga. Maana anajua ya kwamba wakishikamana hakuna kushindwa, wakishikamana wako utumwani, kuna siku wataondoka. Wakishikamana maajabu yatatokea. Mfalme wa Misri anasema acha tuwatende kwa akili ili wasije wakawa kitu kimoja. Anaelewa shetani, anaelewa. Na ndio mkakati wa shetani kwenye familia, kwenye makampuni, kwenye ndugu. We pata mwenyewe kwanza kwanza. Mambo mangapi tunafanya kama kanisa, tukishaweka kwenye umoja vitu havikai, hayaendagi. Unashangaa mbona mtu mmoja anaweza akajenga nyumba yake peke yake na mke wake, lakini tukisema okay, tunaanza kujenga kisima, na mimi nakiandama kisima mpaka naondoka hapa, kisima kitakuwa kimezaliwa kwa jina la Yesu. Watu umati wa watu 2000, 1800 tunashindwa kutengeneza kisima. Nini? Kwa sababu kuna nguvu ya umoja hapo. Sasa naambia hicho kitu hakitawezekana, tutawatenda kwa akili. Hao wanasema cha nini bwana? Kwa nini hela nyingine za kanisa za matumizi gani? Washindwa kuchukua milioni 30 wenyewe, inaanza mpasuko. Watu wako kwenye familia wana discuss. Utashangaa shetani alivyompuuza hadi kwenye baraza watu wanaweza wakaanza kupasuka. Kwani cha nini? Tunahitaji kisima cha nini? Hicho cha asili kinatosha, hatuvumilie tu. Lakini ungekuwa nyumbani kwako ungetengeneza kisima kingine. Shida sio utafute mchawi. Mchawi wetu shetani hataki kuona umoja. Mfalme akasema hawa tunawatenda kwa akili. Na ndivyo anavyolitenda kanisa kwa akili, anavyotenda familia kwa akili, anavyotenda vikundi vya huduma kwa akili. Mambo kama yanataka kuiva, alafu anajua haya hayatokei, msipoomba hii kitu haitatokea. Bwana Yesu atusaidie sana.
Sasa naweka sentence yangu ya pili japo nilitaja kidogo. Nasema changamoto au tatizo tulionalo leo, kuanzia kwenye kanisa, kuanzia kwenye familia, kuanzia kwenye huduma na kila sehemu nyingine, kwamba tunamshukuru Mungu aliyetuweka pamoja, lakini tunasikitika kwamba hatuna umoja. Tunamshukuru Mungu kama hivi hapa wote tuko pamoja kwenye ibada, lakini nina mashaka na umoja wetu. Wote tuko pamoja, ila nina mashaka na umoja wetu. Sio shida kuwa pamoja, na shetani hana shida kuzuia watu. Ndio anaweza akafanya hata mke na mume wakalala nyumba moja, lakini hawana umoja ndani yao. Wanashangaa hawanima moja ndani yao, mambo kwao hayatokei. Wana kila uwezo labda wa kujenga nyumba, wana kila uwezo wa kununua shamba, lakini mambo hayatokei kwa sababu shetani anawaambia nitawaacha mkae nyumba moja, nitawaacha mle pamoja, nitawaacha mwingie chumbani pamoja, lakini sitawaacha mshikane na kuwa na umoja, maana mkiwa na umoja nimeshindwa. Kuna mtu unaelewa? Kuna mtu unaanza kuelewa? Sawa. Ili niende na wewe vizuri usipate shida. Kabla sijazama kwenye hicho kilindi niongee mambo machache. Umoja, kwa nini shetani hataki sana? Kwa sababu siri, niguse kidogo. Umoja au kuambatana kumebeba mambo yafuatayo. Leo nagusa machache kama matano, jana nilikupatia mambo kama 14, leo nagusa machache. Kuambatana au kushikamana kokote kwenye ushirika kunabeba mambo yafuatayo. Jambo la kwanza kunabeba uwepo wa Bwana. Utanielewa baadaye, nitakusomea. Kunabeba uwepo wa Bwana. Kunapoambatana, tunapokuja pamoja, kunabeba uwepo wa Bwana. Namba moja, andika. Namba mbili, nisikae sana. Kunapoambatana kunabeba namba mbili, kinaitwa utukufu. Tumesoma kwenye maandiko utukufu. Kunabeba mamlaka, yani heshima. Naelezea utukufu. Kunabeba vazi la kimbingu, kunabeba heshima ya kimbingu. Hiyo utukufu naeleza, maana utukufu ndani yake kuna heshima, utukufu ndani yake kuna neema ya ajabu sana, utukufu ndani yake kuna wingu la Baba, utukufu ndani. Sasa anasema kimebeba ni namba moja, uwepo. Namba mbili, utukufu. Namba tatu, kimebeba mamlaka. Mamlaka ndio utaelewa natoa wapi hivi vitu. Kitabu cha Mwanzo, andiko mama hapo imebeba, unaweza ukaandika Mwanzo 1:26 mpaka 28. Mungu anawaambia na tufanye mtu kwa mfano wetu, tufanye kwa DNA. Mtu ameumbwa kwa DNA ya kutembea na kuambatana. Akianza kuwa peke yake mambo yatokee, na shetani anajua wanadamu na hasa mtakatifu ameumbwa na DNA ya kuambatana. Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Hiyo ina lugha inawakilisha utatu, inawakilisha kuambatana, inawakilisha kushikana. Kama tulivyo na umoja, tunatengeneza mwanadamu ambaye atakuwa na DNA yetu na yataambatana. Awe kwenye kanisa wakiambatana, maajabu yatokee. Wawe kwenye familia wakiambatana, maajabu yatokee. Wawe ni marafiki wakiambatana, maajabu yatokee. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, wakatawale. Akawapa mamlaka ya kutiisha vyote vya chini yao. Kwa hiyo kuambatana kunaachilia mamlaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Namba ngapi hiyo tumegusa? Namba 4. Namba 4, twende hapa. Namba 4, kuambatana. Kuambatana kumebeba uzima. Uzima ndio anawaambia hapa, kama mtashikamana, kama mtaambatana na huyo Mungu aliye hai, hakika nawaambia mtaongeza siku zenu. Tumeona kwenye kitabu cha Kumbukumbu, mtaongeza siku zenu, mtaongeza siku zenu, mtaongeza miaka yenu, mtaongeza uhai wenu. Kuambatana kumebeba uhai, kumebeba uzima. Kokote kunaanza kutengana, nataka nikuhakikishie lazima kifo kitatokea. Ndio maana nikakupa kichwa cha ujumbe jana kinasema kifo cha mapema na namna ya kukikabili. Nini maana yake? Nikakwambia jana, mwanadamu anaweza kufa, makampuni yanakufa, ndoa zinakufa, huduma zinakufa, maono yanakufa. Ili visife, Mungu anasema lazima iwepo nguvu ya kuambatana ndani ya huyo mtoto wangu. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nini maana ya kuambatana? Tusogee kidogo mbele. Nini maana ya kuambatana? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuambatana, nianze na hii. Anasema andika hii, itatusaidia tukimbie tu haraka haraka. Nikupe angalau mbili tu zinatosha kwa jina la Yesu. Mbili zinatosha.
Mbili zinatosha. Namba moja, nini maana ya kuambatana? Ni hali ya kuonesha mshikamano, ni hali ya kuonesha mshikamano, ni hali ya kuonesha mshikamano na kung'ang'ania. Ni hali ya kuonesha mshikamano na kung'ang'ania kwa kiwango kinachopelekea au kitakacholeta. Naenda na wewe taratibu. Ni hali ya kufanyaje? Tumesema ya kuonesha mshikamano na kung'ang'ania kwa kiwango kitakacho au kinachopelekea au kitakacholeta mfanano na mtazamo sawa kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Narudia tena, ni njia peke yake au njia maalum inaweza kuonesha mshikamano na kung'ang'ania kwa kiwango cha juu kinacholeta mfanano na mtazamo au nia sawa kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Ni hali inayoonyesha kushikamana, kung'ang'ania. Matokeo yake ni kuleta nini inaitwa mfanano, ni kuleta kitu kinaitwa nia moja ndani yao, ni kuleta kitu kinaitwa kama glue hivi. Ndio maana sasa hapa naomba nipate watu kama watatu wanne kwa ajili ya kukomboa wakati. Watu watatu wanne hapa wa kukomboa wakati. Naomba kama kuna mwanamume au mwanamke anajua yuko vizuri, uliwahi kupita jeshi au unajua umekula umeshiba, hata kama tunaendelea na mfungo wa siku 42, na kuomba haraka haraka kwa jina la Yesu. Na kuomba haraka haraka tukomboe wakati.